Huku kujiondoa kwake kwa UDA, sijui sisi haina impact yoyote kwa chama, kwa sababu ndugu yake mwenyewe anaitwa Duba anasimama Ziwa la Ng'ombe, na amesimama Ziwa la Ng'ombe na certificate ya UDA, na nendeni kwa mtandao mtaona amepost na amepita pale kituo chake. Anaitwa Duba, amesimama Ziwa la Ng'ombe, ambaye candidates wake wote, ndugu yangu Samiri pia alikuwa ndiye chair wetu, sisi upande wetu tulikuwa na chair Hali Hamis Kitaka, pia alisimama kituo chake cha Kongowea ama na kule Mvita kote amepita. Na hawa ni watu wako na wafuasi kama vile mimi na Kitaka na Fatuma. Na sasa hao watu wake anasema ataondoka nao. Wajua huyu ni political tourist vile campaign manager amesema Fatuma. Sasa yeye ana exercise ile tourism, yani anatembea tembea. Kesho mtasikia ameenda kusimama pia Isiolo, ametoka Isiolo, anasema yeye anaweza simama Nairobi useneta. Sasa hii utasikia anasema anataka Mombasa useneta, mara utasikia anataka kusimama MCA because MCA ina majukumu mengi. Sasa yule jamaa nyinyi hakuna impact akitoka kwa chama itakuwa. Sisi tutashirikiana na yeye, na yeye tunamwambia akuje ashirikiane na sisi, lakini kama anatafuta njia nyingine, yeye atafute njia nyingine kwa upole, amwache Secretary General wa chama tawala afanye kazi yake.
Hivyo nataka niondoe hofu kwa mtu yoyote yule ambaye anafikiria yeye kutoka kwake ametoka na mtu yoyote, kwa sababu hata wale ambao walikuwa wako chini ama nyuma yake walijitokeza kwa wingi na tukawanyorosha, kumaanisha kwamba walikuwa wako tayari ku exercise zoezi hili lililokuwa la uhuru kwa kila mtu. Lakini pia nipongeze wale wachache wa kutoka wa mrengo ambao kidogo tulisema mahali fulani tuachilie ili kidogo ionyeshe ile jinsi kwamba pia wao tunawapatia nafasi moja mbili. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, wale ambao walipita, SG ni mmoja, chama ni kimoja, wote warudi pande hii, kwa sababu party leader ni mmoja na hakuna UDA ingine na hakuna kiongozi mwingine wa UDA Mombasa isipokuwa ni SG Hassan Omar Hassan.
Kazi wake vile vile ameweza kuleta hata more numbers kupitia wale wanachama wa vyama vingine kuingia katika hiki chama tawala cha UDA. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, uchaguzi ulikuwa sawa. Tumeweza kupata numbers nyingi sana wa delegates hapa Mombasa, na watu wengi walijitokeza, na hiyo iko wazi. Hata mkienda kuna zile picha tulikuwa tumeweka kwa mitandao inaonyesha vile watu walivyomiminika kupiga kura. Na ile ilionifurahisha zaidi kama campaign manager ni kwamba watu wengi waliojitokeza na kulikuwa na uchaguzi wa amani. Hamukusikia hata sehemu moja mkapata kwamba kulikuwa kuna ufarakano ama watu wamepigana. And this is I will say this is a legacy, ama huu ni mfano mzuri ambao chama cha UDA wa Pwani na hapa Mombasa umeonyesha. Pwani nzima juzi tarehe 12 sikusikia ati kumekuwa na ukosefu wa amani mahali yoyote. Kura zilipigwa kwa usawa, watu waliparticipate wengi na viongozi wakachaguana.